Ya malezi na mmomonyoko wa maadili. Lakini kwa kweli walezi na wazazi wa leo ndio shida kubwa, pengine ni changamoto kubwa ukilinganisha na miaka ya zamani iliyopita. Hapa Afrika, katika nchi mojawapo hapa Afrika, miaka 10 iliyopita, sitaki kuitaja hiyo nchi, lakini miaka 10 iliyopita hapa katika bara la Afrika, ajali mbaya ilitokea ikasikitisha watu sana. Nakumbuka nilikuwa mchungaji wa Kariakoo wakati ule, na ilitokea ajali ya house girl, alikufa na watoto watatu, wavulana wawili mapacha na msichana mmoja, wakiwa wanavuka barabara. House girl alikuwa amebeba kikapu ambacho kina uji, kina pampers za mtoto, na amebeba mtoto mgongoni. Mama wa watoto watatu, najua kuna ukishakuwa mama wa watoto watatu, alikuwa ana simu, ana chat, sijui alikuwa kwenye grupu gani, ni umbea upi au buyu gani wa Zanzibari umetupwa kwenye grupu, na lazima awe wa kwanza kucomment asije akachelewa. Au alikuwa anawasiliana na jinsi wanavyoitana honey, baby, baby mwenye ndevu, sawa. Yaani unajua kuna vitu vingine tunasema no makeup in life. Yaani kwenye maisha achana na makeup. Hata wewe mwenyewe unajijua, hata kama uko kwenye ibada hii, kama umepaka makeup, ukirudi nyumbani ukinawa uso, kwisha hiyo habari. Bado utabakia tu kama hivyo hivyo, nature yako iko pale pale tu, unamilikiwa na Ngorongoro na mali asili. Yaani unamilikiwa na mali asili. Pale asili itabakia pale tu. No makeup in life. Hakuna makeup kwenye maisha. Zingatia sana mambo ya uhalisia. Sasa huyu mama akawa anavuka barabara ana chat. Alafu akavuka akafika, yeye yuko mbele, watoto wako nyuma. Hata basi ya chati awatangulize watoto mbele. Yeye yuko mbele, watoto wako nyuma na house girl. Huku na huku semi trailer ikaja imefail brake. Na walivuka vizuri sana kwenye hizo barabara za nini, mnasema kwenye hizo pundamilia. Vizuri sana. Na aliangalia huku na huku, amebaki na simu yake ana chat. Kumbe huko kuna msemi trailer umekuja umekatika brake. Alafu house girl akafanikiwa kuvuka na yule mtoto. Lakini pacha mmoja akarudi kule barabarani. Ni pacha mvulana. Na mwenzake yule pacha akamfuata. House girl naye akamfuata. Wakakutana na semi trailer uso kwa uso. Wakafia pale pale watoto watatu na house girl. Na house girl akafa akiwa amewashikilia wale watoto kifuani mwake. Mama ana chati. Yuko mbele ya barabara, ameshavuka. Very sad indeed. Anageuka nyuma, anaanza kuita watoto wake. House girl amebeba uji, amebeba pampers, amebeba watoto watatu. Mama ana kucha zake za bandia, amezitoka saluni, alafu ana makeup, anawahi kwenye shughuli. Ukishakuwa mama, unajua kuna maisha ya ujana. Ukiwa kijana unaweza kufanya as much as you can ukiwa single bila kuwa mama. Ukishatunukiwa cheo cha baba au cheo cha mama, ingia kwenye uhalisia wa baba, ingia kwenye uhalisia wa mama. Hawataki hata leo ninavyohubiri hapa. Yaani hawataki kabisa. Hawataki. Kwa nini? Sayansi na maendeleo na teknolojia zinawasababisha wafikiri kwamba wao wa baba wa leo, wa mama wa leo, kwamba wamesoma, wameelimika sana, wameelimika mno na malezi na kujali. Kilichosababisha watoto watatu wakafa, mapacha wawili na msichana mmoja, na msichana wa kazi, watu wanne wakapoteza maisha yao, ni kutokujali. Alikuwa anajali simu na mawasiliano yake, privacy zake. Hatujui pia alikuwa anawasiliana na nani. Hatujui kama alikuwa anawasiliana na baba wa mtoto au alikuwa anawasiliana na hao. Tusiseme mengi kwa sababu tuko na watoto. Ila nikisema hao, unajua huko nje kuna nyoka na mbwa Na wanyang'anyi huko nje. Alafu kwenye msiba analia. Analilia watoto wake. Kweli. Watoto, mama wa watoto watatu. Huwezi kujali. Alafu ukija kuzeeka unataka ujaliwe. Manake kujaliana kwa zamu. Na nataka niwaambie ni bora utoto kuliko uzee. Uzee ni mgumu sana kuliko utoto. Manyanyaso unayoweza kuwanyanyasa watoto wako leo, umejiwekea akiba ya uzeeni. Yatakurudia tu.